Leo nitakuelekeza namna ya kutengeneza International TikTok account. Sasa International TikTok account ni account gani? Hii ni account ambayo inamsaidia user au content creator kupata pesa kutokana na video ambazo atakuwa ameziposti. TikTok wana mfumo ambao unawasaidia kuwalipa content creator. Mfumo huo kwa Tanzania, I mean kwa nchi za Afrika bado haujafika. Sasa sisi tukiwa kama Joseph Leonard tuko hapa leo kuelekeza trick ambazo tutaitumia ili kuweza kuingia katika mfumo huo wa kuwa unaweza wa kulipwa na TikTok. Kila unachotakiwa kufanya guys ni kwamba hakikisha kwamba unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kuskip, kwa sababu pale ambapo utaskip panaweza pakawa ni pa muhimu, so then ukawa umekosa sehemu ya maana sana. Sasa faida ambazo unaweza kuzipata kutokea katika TikTok International Account ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuingiza pesa kutokea katika hiyo hiyo account yako ambayo utakuwa ukiitumia. So guys, hakikisha kwamba una stay na mimi. So na uzuri mwingine katika trick hii ni kwamba inafanya kazi katika simu zote, Android pamoja na iPhone. So hapo utakwenda kufungua Play Store yako ama App Store. Mimi natumia Android, nitakwenda kufungua Play Store. Kisha kwenda kufungua Play Store, kuna application ambayo utakuwa unahitajika ku download. Utaingia hapa kwenye search button na then utasearch Windscribe. Windscribe, utasearch hivyo Windscribe. So then utaisearch na baada ya hapo itakuja kama hivi. VPN yenyewe ni hii hapa, inaitwa Windscribe VPN, ina icon ya W. So then baada ya kuifungua kama hivyo, utainstall katika simu yako na then utahitajika kuifungua. So then baada ya kuinstall application yako, hapo utakwenda kugusa hii button imeandikwa open. Baada ya kugusa button iliyoandikwa open, then utakwenda kugusa get started. Utagusa hapo. So then hapa juu utahitajika kuandika username. Hakikisha unaandika username ambayo hauachi na space. Na then hapa mimi nitakwenda kuandika username yangu unique. Kwa tuseme labda naweza nikaandika labda JL labda hivi hapa nikaandika hivi JL Leonard labda 78, JL Leonard 78, na then nitaandika password yangu. Password yangu ni siri, so then hapa nitapaficha. Na wakati unaandika password hakikisha kwamba unaandika kwa herufi, unachanganya herufi kubwa na herufi ndogo, na ikiwezekana unachanganya na namba angalau ziwe angalau kuanzia digit 8 au namba 8 na kuendelea. Then baada ya hapo utakwenda kugusa continue huku chini. Ukishagusa continue hapa nitagusa not now, then nitagusa continue without email. Hapo umeandikiwa sign up successfully. Nikukumbushe pia hakikisha una subscribe na una like ili kuendelea kupata trick na maujanja kama haya kutokea kwetu kila siku, kwa sababu sisi tupo hapa kurahisisha maisha. So then hapa nitakwenda kugusa nita cancel. Then hapa nitahitajika ku connect VPN yangu. Then hapa nitakwenda kugusa US Central. Ukishagusa US Central, then nitakwenda kugusa Atlanta Mountain, nitaigusa hapo. Kwa hiyo hapa tunahitajika kufeki location. Kwa hiyo hapa nitagusa Atlanta Mountain. Kwa hiyo hapa location yangu sasa hivi inasoma USA Atlanta Mountain. Na kuprove hilo kwamba location yangu kwa sasa imechange inasoma United States, nitakwenda kuonyesha hapa. Nitakwenda kufungua Google. Ukifungua Google na ukisearch my location.org, ukifungua hii website itakuonyesha location yako ni wapi ulipo. As you can see hapa IP address yangu hiyo hapo, na inaonyesha nipo United States na ni mkoa wa Georgia, Atlanta huko city, jiji la Atlanta. As you can see, hii ndo location yangu. So mpaka hapa location yangu ipo katika nchi ambayo inaruhusiwa kufanya monetization katika TikTok guys. Tuendelee. Sasa hapa baada ya kuunganisha akaunti yangu ya TikTok, sorry, I mean baada ya kuwa connected kwenye VPN nitahitajika kutengeneza Gmail. Hakikisha kwamba unatengeneza Gmail mpya kama email ambayo unayo hauna uhakika nayo, kama ushawahi kuunganisha na TikTok account nyingine ama hauna uhakika nayo kwa lolote, una wasiwasi kwa namna yoyote, na kushauri tengeneza akaunti mpya ya Gmail. So then ili kutengeneza akaunti mpya ya Gmail unaweza kutumia Google ama ukatumia Gmail app. Mimi nitakwenda kutumia Gmail app. So baada ya kufungua application yangu ya Gmail, upande wa kulia juu kuna icon au kuna profile yangu, then nitaigusa, na ukishagusa hapo utakwenda mpaka kuna sehemu pameandikwa add another account. Ukishagusa add another account, kuna option nyingi zimekuja hapa, set up email. Hapa option ni mbili ambazo unaweza ukazitumia.
Ukatumia either Google ama other. So mimi nitakwenda kutumia other. Kwa kutumia other hapa italodi kidogo, utaisikilizia kidogo, na then baada hapo utagusa create account. Ukishagusa create account utagusa for my personal use. Ukishagusa hapo then utagusa, utaandika jina lako la kwanza hapa. So mimi nitakwenda kuandika labda Leonard labda Sami, Leonard Sami. Then baada hapo nitakwenda kuchagua mwezi na mwaka, mwezi, tarehe na mwaka ambao nimezaliwa. Na baada ya hapo pia nitachagua jina yangu nitaweka. So then baada ya kujaza info zangu pale na kugusa next, nimeletwa kwenye page kama hii hapa. Nitahitajika kutengeneza email ambayo mimi nitakuwa nimeridhika nayo. Nitaandika Leonard San labda 986, then nitagusa hivyo, na hapa nitahitajika kuandika strong password. Kwa hiyo na yote andika password yako huko. So then hapa nitaficha kidogo. Password ya mtu ni siri jamani, so ndo maana nimeficha hapo. So then baada ya hapo nitakwenda kugusa next. Ukigusa next utasubiri tena kidogo. Ningependa kukumbusha pia unaweza ukachukua time yako hii kushare video hii kwa mshikaji wako ambaye unampenda, unahitaji apate maujanja kama haya kutokea kwetu kila siku, ili naye akasubscribe. So then hapa nitahitajika kuconfirm kwamba sio robot, nitahitajika kuingiza namba yangu ya simu. Okay guys, baada ya kutengeneza Gmail yako kwa kutumia ukiwa umekuwa connected kwenye VPN, kinachofuata itahitajika kufungua akaunti ya TikTok. Kufungua akaunti ya TikTok hapa tutatumia web browser. Kwa hiyo hapo tutatumia browser yoyote, either Google Chrome, Google ama Firefox, yani any browser. So mimi nitakwenda kutumia Google Chrome. So nikienda kufungua Google Chrome hapa nitakuja kwenye search engine nitaandika tiktok.com, tiktok.com, tiktok.com kama hivyo, then nita search. Okay, baada ya kusearch hivyo itanileta kwenye ukurasa kama huu. Nikifika hapa nitahitajika, wataniambia kwamba watarecommend kwamba nitumie application, lakini sisi tuna fake, hatutatumia application, so tutagusa not now. Ukigusa not now, upande wa kulia chini kuna profile unaigusa. Ukishagusa hiyo profile, ikija tena hiyo unagusa not now. Ukishakuja hapo then utagusa login. Utagusa login then utasubiri kidogo, na baada ya hapo utakwenda utagusa neno palipoandikwa sign up. Okay, hapa kuna option tatu, kuna use phone or email, kuna continue with Facebook, kuna continue with Google. So option tutakayoitumia hapa tuta use phone or email. Okay, utakwenda kugusa hapa use phone or email. So then hapo utakwenda kujaza tarehe, mwezi na mwaka ambao ulizaliwa. So then pia nakukumbusha pia hakikisha kwamba wakati unajaza tarehe na mwezi uliozaliwa, hakikisha kwamba unajaza tarehe ambayo ni mwaka ambao utaonyesha kwamba uko zaidi ya miaka 18 ili kuweza kuruhusiwa kutumia TikTok. As you can see guys, nimekuja kwenye hii page hapa inaniambia sign up. Wakaniambia namba ya simu, lakini namba ya simu ni ya US. Sasa namba ya simu ya US hapa sina. Na imeonyesha namba ya US ya simu kwa sababu tumefake location, sasa hivi tunaonekana tupo US lakini hatupo huko kabisa. So then sisi hatutatumia phone, tutatumia email. Utakwenda kugusa email na then baada ya kugusa email then utakwenda kuweka ile email ambayo umeitengeneza wakati ulipokuwa connected na VPN. Hapa guys, natumaini hapo tuko sawa na tumeelewana. So utakwenda kujaza email yako hapo, nami nitajaza ya kwangu. Baada ya kujaza email yangu then nikagusa next, nikaletwa kwenye hii page hapa, nahitajika nitengeneze password. So hapa nitatengeneza password. Wakati unatengeneza password hakikisha unaunganisha labda hii reli ama hii at, yani unaunganisha alama yoyote. Sasa tuseme kama nitakwenda kutumia hii at, kwa hiyo then nitaandika password yangu. So na unahakikisha pia unachanganya herufi kubwa na ndogo. So then na baada ya kuandika password, tengeneza password yangu strong, then hapa nitakwenda kugusa neno liloandikwa sign up, nitagusa sign up. Na baada ya kugusa sign up hapa nitahitajika kusolve hii puzzle. So then hapo nitaisolve hii puzzle, na baada ya hapo ikiwa ishakuwa complete, hapa ameniambia kwamba kuna code umeitumia kwenye hii email, kwa hiyo nitakwenda kuigusa. Okay guys, baada ya kuwa kwamba umeshajaza password yako, umejaza ile kodi ambayo ulitumiwa, so then hakikisha kwamba unakumbuka ile Gmail account na password yako. Then baada ya hapo utakwenda kufungua account ya TikTok, application ya TikTok ile ambayo tuna download Play Store ama App Store.
Ukisha kwenda kufungua ile application ya TikTok, then utakuja upone sehemu palipoandikwa nani login. Kwa hiyo utakuja utagusa hapa login, alafu then utakuja use phone, email or username. Kwa hiyo utakuja hapa ya kwanza, na baada ya hapo utakuja utajaza ili, utatumia ile email ambayo tulitumia kule. Kwa utajaza hapo ile email, na baada ya hapo utahitajika kujaza password, utalogin kwenye akaunti yako. So mimi nitakwenda kuingiza za kwangu na nitakwenda kuonyesha akaunti yangu. So then guys, baada ya kuingia kwenye akaunti yako hapo unaweza ukaingia edit profile, then ukaipa akaunti yako sasa jina, ukaweka username, ukaweka kama ni link ni Gmail, namna ya mtu kukucontact wewe. So then hapa ukitaka kutofautisha hii akaunti yako na akaunti tuseme labda za nchi za Afrika, ukiingia hapa juu kwenye hii creator tools, utakuja kwenye creator tools, kuna kitu utakuta kimeongezeka. Hii hapa inaitwa Creator Reward Program. Hii inaitwa Creator Reward Program. Hii ndio tunaita monetization program. Hii kwamba itakuwa inakulipa kwa idadi ya viewers. So kazi yako hapo itaanza kutafuta, itakuwa ni kutafuta viewers tu. Kwa kazi yako utakuwa unatengeneza video, unatengeneza content ambazo zitakuwa zinawavutia watu. So unaona ya kwa kufikia hapo, natumai utakuwa umenielewa na mimi sina la ziada. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata update za vitu vizuri kutokea kwetu. Kitu kingine ambacho nahitaji kushare na ninyi ni kwamba ukitaka kuweka posti yoyote katika akaunti yako ya hiyo International, jitahidi sana uwe unatumia VPN. Jitahidi uwe unatumia VPN kabla huja-upload, au ukiwa unaitembelea akaunti yako kuangalia maendeleo yake, jitahidi uwe unatumia VPN. Unawasha VPN, una set pale ni maeneo ya US, then unakuja unaingia kwenye akaunti yako, unaitembelea, unakuwa unajua nini kinaendelea kwenye akaunti yako.